Basi safari iliiva. Ashura na baba yake Keni waliondoka hao mpaka nje ya mji. Kule kweli kulipatikana kuna nyumba moja, lakini ilikuwa imeshamaliziwa na ilikuwa haionekani kama ni mpya. Lakini wakati huo huo Isa alikuwa yuko kwenye gari yake nyingine nyuma yao anawafuatilia. Akawa anajiuliza huyu mzee anaenda wapi na Ashura? Walipofika pale akasema, hii nyumba mbona kama sio mpya. Basi Ashura akasimamisha gari pale nje ya ile nyumba, akashuka, akamwita yule mzee, we njoo. Wakaingia ndani. Alipofika kule akashangaa, akakutana na wanaume wenye nguvu. Tena walikuwa wanaume wenye miraba hasa wamejazia, walikuwa watatu. Basi baba yake Kennedy akamuuliza Ashura.
We Ashura, ni nini hii?
Nataka nikupe starehe ambayo wewe ulitaka kumpa mme wangu.
We binti, una wazimu ndani yako au nini?
Utajua mwenyewe. Hebu ngoja nivute kiti nikae mimi. Utajua mwenyewe. Niangalie movie inavyoendelea hapa.
Sasa raha yenyewe ndio wanaume hawa? Oh, Mungu wangu! Ila wewe binti sio mzima kiakili wewe.
Ila wewe unayemtaka mume wangu ndio mzima kiakili, si ndio? Oya, mchukueni.
Nisamehe.
Mzee Alexander alichukuliwa na akaanza kuomba msamaha. Wale wanaume wawili walimchukua na kutaka kuanza kumshughulikia mara moja. Mzee Alexander akawa anapiga kelele, anasema, we binti, mimi angalia ni mzee, usinizalilishe kiasi hiki. Lakini Ashura akamwambia, kama wewe ungelijua kama wewe ni mzee, basi ungekuja kwa adabu katika nyumba yangu na mbele ya mme wangu, ungekuja ukiwa mstaarabu. Ashura alitoa pochi kubwa sana, akamwaga pesa chini nyingi sana, na akawaambia wale wanaume watatu, mshughulikieni mpaka pale nitakapohisi mimi ameridhika huyu. Mzee Alexander akawa anapiga kelele, jamani we binti. Lakini Ashura yeye akawa amekaa kwenye kiti pembeni, akawa anashughulikia tukio zima jinsi linavyokwenda, yule akiwa anashughulikiwa. Basi wakati huo Isa naye alikuwa akitizama kupitia vyombo vyake ambavyo alikuwa ameviseti kwa yule mzee. Akawa akijisemea, Ashura wa sasa hivi sio wa kawaida. Kama ameweza kulifanya jambo hili, basi hata baya zaidi anaweza kalifanya la hatari zaidi. Basi baada ya shughuli pevu ndani ya masaa mawili, vijana wale walibeba pesa na kuondoka zao. Na Ashura akamuuliza yule mzee.
Haya, unaisikiaje hii harufu ya hapa ndani? Na unausikiaje huo utamu ulioweza kuupata wewe baada ya kufanyiwa hayo? Sasa siku nyingine umshike Keni hata paja lake tu, nakwambia na kuhakikishia kijiji kizima kitahamia ndani ya mwili wako. Pumbavu! Ngoja sasa nipige simu niwapigie ambulance waje. Mi nilishaandaa kila kitu, usipende kucheza na watoto wa mjini wewe. Ona mi macho yake.
Basi ambulensi ilifika na walimbeba mzee Alexander na kumuingiza katika ambulance. Mzee Alexander alikuwa anaonyesha masikitiko makubwa sana kwa kile alichofanyiwa. Basi Ashura akatoa pesa nyingine zaidi ili kuomba watu wafanye usafi kwenye ile nyumba, halafu akaondoka. Isa aliyaona yote hayo na akasema, hapa namuhitaji Lilian ambaye ndio alikuwa mke wa Keni. Anasema yani kama ili kuweza kuwatenganisha hawa Ashura na Keni inabidi Lilian awepo katikati yao. Kama Lilian aliweza kuniwekea sumu mimi na Ashura naye ameweza kulifanya haya, basi hawa wataendana vizuri sana hawa. Ashura alirudi nyumbani na alipofika nyumbani hakumkuta Keni. Keni alikuwa bado hajarudi. Akakaa chini akavuta pumzi ndefu. Lakini sasa Lulu akaja akamuuliza.
Ashura, abe, baba umemwacha wapi? Mbona umerudi mwenyewe? Mi sijaenda naye mahali, lakini nimekuona ukitoka naye. Hapana, labda hujatizama vizuri. Mi sijaenda naye. Hey, Mungu wangu, usikute kaenda kumuua babu wa watu. Hebu ngoja nimtafute Keni.
Keni.
Naam.
Ashura kaondoka hapana baba yako. Halafu kurudi amerudi mwenyewe. Sasa mi namuuliza ananikania, anasema mi sijaondoka naye.
Sawa, nakuja. Haya. Keni alikata simu na baada ya dakika moja akaangalia saa yake, mara akaja kijana mmoja akiwa na bahasha mkononi, kisha akampatia kisirisiri. Keni naye alitoa bahasha yenye pesa na kumpatia. Haya bro, yule kijana akaondoka kurudi kwenye lile jengo ambalo ndani yake ya hilo jengo alikuwepo Isa, ndo anaishi humo. Basi aliingia getini na kumpigia simu Isa. Akamwambia, bosi, nimempa kile ulichoniagiza nimpatie. Akamwambia umefanya vizuri. Umeona? Na sasa hivi Isa ndo anafuatilia habari za Lilian.
Si, yuko wapi?
Nani?
Baba yangu yuko wapi?
He, mimi nitajuaje na sitembei naye? Kwanza hata akiondokaga haniagi. Sasa unavyoniuliza mimi nakujibu nini sasa?
Sitakuuliza tena. Ashura, baba yangu mimi yuko wapi?
Na mimi sitakujibu tena. Keni, baba yako wewe sijui yuko wapi. Nipige mpaka uniue, sijui.
Sawa kama hujui, ila usije ukaniuliza habari ya baba yako.
Baba yangu yuko wapi?
Sijui.
Kennedy, baba yangu umempata?
Sijui.
Ah, yuko wapi sasa?
Aisee, si nimesema sijui.
Nipe baba yangu nikupe baba yako.
Simtaki tena.
Basi nipe baba yangu.
Sijui alipo. We lia hapo, ukimaliza rudi huko sebleni ukaangalie katuni zako.
Haya basi, yupo hospitalini.
Hospi, umemfanya nini?